Allahi wa barakatuh. Hali gani mtazamaji wa Africa TV, matumaini yangu ubukheri na umzima wa afya. Ikiwa leo ni tarehe 17 ya mwezi wa 9 mwaka 2025, sambamba kabisa na mwezi 25 Rabiul Awwal mwaka 1447 Hijria. Kama ilivyo ada, kile inapotimu saa 2 kamili katika siku ya Jumatano huwa tunakutana hapa ikiwa lengo kuu ni kwenda kuzungumzia magonjwa ya binadamu. Jina langu ni Abdul Kabinego, ndio nitakuwa mwongozaji wa kipindi hiki kuanzia sasa mpaka hapo baadaye kitakapokwenda kutamatika. Lakini sitakuwa peke yangu studio, naye mtaalamu hapa nataka kumfahamu ni nani na anakwenda kuzungumzia nini. Basi nikusihi usibadilishe chaneli yako, salia nasi Africa TV ili uweze kuyafahamu mengi zaidi kutokea hapa Africa TV. Daktari, nikukaribishe sana, nikupatie fursa uweze kumsalimu mtazamaji wa Africa TV, lakini pia umwambie unaitwa nani na unatokea wapi na lini tunakwenda kuzungumzia usiku huu wa leo. Karibu sana daktari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kwa majina anaitwa Dr. Sharifu Ngungungu. Mimi natoka Kamna Kliniki natoka Hijama Kamna Kliniki Hijama iliyopo Chanika Buyuni.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa Africa TV, huyo ni Dr. Sharifu Ngungungu ambaye nitakuwa naye hapa kwa hizi dakika zote 60 katika Daktari Wako. Tunakwenda kuzungumzia magonjwa ya mfumo wa upumuaji, ambapo ndani yake kuna kifua sugu, lakini kuna pumu, kuna nimonia. Haya yote daktari anakwenda kuyazungumzia usiku huu wa leo. Lakini uzuri ni kwamba magonjwa hayo ukisikia kikawaida utaona kama magonjwa magumu na hatari zaidi kwa mwanadamu, lakini kutokana na kuna tiba na suluhisho ambalo linakwenda kuyamaliza haya yote, basi nikusihi uendelee kusalia nasi uweze kufahamu ni tiba gani hiyo ambayo inaweza ikatibu nimonia, pumu, kifua sugu na magonjwa yote ambayo yanasumbua katika mfumo wa upumuaji wa mwanadamu. Daktari, nikukaribishe sana, na swali langu la kwanza daktari, kwa nini umeamua tuzungumzie mada hii? Yaba ni kwa ugumu wenyewe magonjwa yenyewe ama ni nini?
Naam, shukrani sana. Kitu kikubwa ambacho kime haya magonjwa katika mwili wa mwanadamu.
Sawa sawa, tumesema tunakwenda kuzungumzia haya magonjwa ya mfumo wa upumuaji. Kwa haraka haraka nimeorodhesha kama matatu hivi manne, labda kwa faida ya mtazamaji utuelezee ni magonjwa gani hasa ambayo yanagusa moja kwa moja mfumo wa upumuaji wa mwanadamu, lakini wakati unatuelezea daktari, utuambie kabisa ugonjwa huo unasababishwa na nini. Karibu sana.
Sawa, shukrani. Kwanza kabisa tunapozungumzia magonjwa ya mfumo wa upumuaji tunakusudia ni
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa mnaotizama African TV, ujumbe huu naupeleka katika kila moyo wa binadamu anayependa kujiwekea akiba siku ambayo mali na watoto haitofalia kitu, yauma la yanfa'u malun wala banun. African TV kama mnavyoelewa inahitaji juhudi ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ninawaombeni, na hii ni kama sadaka jaria, kwa sababu zile ilmu zinazopeperushwa na mambo ya khairi yanayopeperushwa ambayo yanawafikia mamilioni ya watu, wewe pia hukosi malipo katika khairi kama hiyo. Kwa hivyo hiyo mitandao ambayo itajitokeza hapo chini yote ya Tigo, Airtel, ya Zentel, yote ndiyo mbinu ya kuutuma mchango wako kusaidia Africa TV. Fanya hivyo na chukua ujumbe huu uwafikishie wale marafiki zako. Asa Allah subhanahu wa ta'ala aweke katika mizani ya mema yako unayoyatenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mtazamaji, tunaomba radhi kwa changamoto ya sauti ambayo ilijitokeza hapo awali, lakini bila shaka mafundi wetu mitambo wamelishughulikia na tumeweza kurejea hewani hivi sasa. Kipindi hewani ni Daktari Wako. Jina langu naitwa Abdul Kaubinego, nipo na Dr. Sharifu Ngungungu tukiwa tunazungumzia magonjwa ya upumuaji. Magonjwa haya yamekuwa yakisumbua sana afya ya mwanadamu katika upande wa upumuaji. Ni magonjwa kama vile nimonia, lakini pumu, kifua sugu, ni magonjwa ambayo yanaathiri moja kwa moja mfumo wa upumuaji. Lakini uzuri magonjwa haya yamepatiwa ufumbuzi na mwishoni utaweza kwenda kufahamu ni ufumbuzi gani huo ambao umepatikana kwa Dr. Sharifu pamoja na crew yake nzima. Dr. Sharifu, nikukaribishe sana, lakini utuweze kutuambia kwanza ni kwa nini hasa umeamua kuchagua mada hii? Kwa nini tunaizungumzia mada hii ya magonjwa ya mfumo wa upumuaji?
Naam, ndugu mtangazaji, nashukuru sana. Naam, sababu iliyonifanya nichague mada hii ya magonjwa ya mfumo wa upumuaji, kwanza ni kutokana na usumbufu au ugumu wa haya magonjwa. Pili ni kutokana na umuhimu wa ile sehemu ambayo inakwenda kuathiriwa na kushambuliwa na haya magonjwa.
Sawa sawa, mtazamaji, bila shaka umeweza kumsikia huyo Dr. Sharifu Ngungungu akielezea kwa nini ameweza kuichagua mada hii. Tuende tukaangalie daktari, ni magonjwa gani hasa hayo ambayo tumeyazungumza yanasumbua sana mfumo wa upumuaji wa mwanadamu. Iliweza kuwagusia watazamaji kwamba kuna pumu, lakini kuna kifua sugu pamoja na nimonia. Ni magonjwa yapi mengine mbali na haya ambayo tunakwenda kuyazungumzia usiku huu wa leo?
Na kwanza kabisa tunapozungumzia magonjwa ya mfumo wa upumuaji tunakusudia kitu gani? Hapa tunakusudia magonjwa ambayo yanaathiri njia za hewa. Ni magonjwa ambayo yanaathiri njia za hewa. Haya ndio magonjwa ya mfumo wa upumuaji.
Ndio.
Yapo mengi, lakini yale ambayo tunakusudia kuyagusa siku ya leo, tutagusia pumu, nimonia pamoja na kwikwi.
Kwikwi.
Naam.
Sawa sawa. Daktari, hii kwenye kwikwi imekuwa ikisumbua watu wengi. Unakuta kuna mwingine daktari hata akianza tu ile kula basi tu mpaka unajiuliza ni kula kwa pupa au ni, lakini muda mwingine pengine hajatumia pupa kula, lakini ni kile kitu tayari imekuja kumfanyia mazingira kama hayo. Utakuja kuyazungumzia baadaye hayo mengi. Tuanze na hili la kwanza la nimonia, ukizingatia hivi karibuni katika kipindi cha baridi, mwezi wa 6, wa 7, wa 8 ni kipindi cha baridi sana katika baadhi ya mikoa hapa kwetu Tanzania. Tuizungumzie kwanza hii nimonia inasababishwa na nini daktari?
Naam, ugonjwa wa nimonia unaweza kuwa kuna sababu kuu mbili.
Ndio.
Sababu ya kwanza unaweza kusababishwa na allergy.
Allergy.
Na sababu ya pili, nimonia inaweza kusababishwa na bakteria au virusi. Wanaposhambulia katika mapafu wanaweza kusababisha ugonjwa huu wa nimonia.
Na dalili zake ni zipi?
Na katika upande wa dalili za nimonia, kwanza kuna kikohozi.
Ndio.
Kikohozi ambacho kinakuwa kinafungamana na makohozi au kamasi zenye rangi ya njano.
Ndio.
Dalili ya pili ni homa ya ghafla. Mtu anapatwa na homa ya ghafla, na hii sasa inakuwa nyakati za usiku.
Dalili ya tatu daktari.
Dalili ya tatu ni kupumua kwa shida. Mtu anakuwa anapumua kwa shida.
Ya nne.
Na dalili ya nne ni kupata maumivu, kuhisi maumivu ya kifua wakati mtu anapopumua au anapokohoa.
Sawa sawa. Katika upande wa nimonia dalili hizi Naona kama zinagusa watu wengi moja kwa moja. Kuna mtu hivi sasa wakati wa usiku yeye inakuwa ndo muda wake wa kukohoa mara kwa mara, lakini pia ndo usiku joto kali linazidi. Kwa hiyo nahisi hapa daktari tutagusia watu wengi sana. Na madhara ya nimonia daktari ni nini? Mbali na watu kupata kusikia kuna baadhi ya watoto wanapoteza maisha kutokana na nimonia, lakini sio watoto peke yao, hata watu wazima pia imeonekana pia wanapoteza maisha kutokana na ugonjwa huu hatari wa nimonia. Mbali na madhara haya ya kifo, ni madhara gani mengine ambayo mtu mwenye tatizo la nimonia anaweza kukumbana nayo?
Na miongoni mwa madhara pia ambayo anaweza kuyapata ni mapafu yake kupoteza ufanisi. Mapafu yake yanapoteza ufanisi katika utendaji wake kazi, na hatimaye anakuwa anapata shida za katika masuala ya pumzi.
Sawa sawa.
Anakuwa anapumua kwa tabu, anashindwa kuvuta hewa vizuri, kutoa hewa vizuri. Yaani katika madhara ya nimonia, kwa sababu nimonia inashambulia sana mapafu. Na mapafu ndio kiungo muhimu katika mfumo mzima wa upumuaji.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa Africa TV, kama ndo kwanza unajiunga nasi hivi sasa, kipindi hewani ni daktari wako, nipo na Dr. Sharifu Ngungungu, tukiwa tunazungumzia kuhusiana na matatizo ama magonjwa ambayo yanaathiri sana mfumo wa upumuaji wa mwanadamu. Daktari ameweza kuyaelezea kwa uchache, lakini akasema siku hii ya leo tutaguzia baadhi. Mojawapo ni ugonjwa huu wa nimonia ambao tayari tumeshakwenda kuzungumzia, lakini kuna ugonjwa wa pumu ambao wenyewe pia umekuwa ukigusia watu wengi sana, lakini mbali na pumu bali kuna ugonjwa mwingine ambayo ni kwikwi. Wengi tumeona kama ni mazoea, tuchukulie kama ni ugonjwa, lakini kwa sababu tunaye mtaalamu hapa atakuja kutuambia ile kwikwi inakuwa inasababishwa na nini. Wengi tumekuwa tukiona ni kama masihara na hatuichukulii kama ni ugonjwa, tunaichukulia poa, lakini leo tunaye mtaalamu hapa atakwenda kutuambia kwikwi inasababishwa na nini, lakini madhara yake ni yapi, lakini mwishoni tutakwenda kuzungumzia jinsi ya kuweza kudhibiti matatizo haya yote. Daktari, tumetoka kuzungumzia ugonjwa huu wa pneumonia. Tuingie sasa katika pumu ambapo imekuwa na yenyewe pia ni changamoto, sio tu Tanzania peke yake, lakini dunia nzima kwa ujumla. Wapo watu wengi sana wanapoteza maisha kutokana na ugonjwa huu hatari wa pumu. Pumu hasa daktari, huwa inasababishwa na nini?
Na pumu huwa inasababishwa na allergy. Pumu inasababishwa na allergy, lakini pia pumu zipo aina mbili.
Ndio.
Kuna hiyo pumu ambayo inasababishwa na allergy, lakini pia kuna pumu ambayo inahusiana na masuala ya vinasaba, yani ya kurithi kutoka kwa wazazi wawili.
Maanake mtu anarithi.
Naam, ima kwa baba au kwa mama.
Na ipi ni hatari zaidi kati ya hizi aina mbili, ile ya allergy ama hii ya kurithi?
Kwa kweli zote ni hatari, zote ni hatari zote. Sababu yani athari zake na utendaji wake unafanana.
Sawa sawa, kwa sababu umegusia hizi athari, kabla kwenda kuangalia hizo athari zake za tatizo hili la pumu, tuangalie kwanza dalili zake. Mgonjwa wa pumu huwa tunamtambuaje? Nyinyi madaktari huwa mna vipimo vyenu, huwa mnavitumia. Sasa sisi watu wa kawaida huwa tuna vipimo vyetu kumwangalia mtu na macho, unasema huyu ana malaria, huyu ana nini. Katika upande wa pumu, daktari, tunamtambuaje mtu mwenye matatizo ya pumu?
Na miongoni mwa dalili ya kwanza katika dalili za pumu ni kupumua kwa shida. Kwa maana mtu ambaye anasumbuliwa na pumu au mgonjwa wa pumu huwa anapata tabu katika kuvuta pumzi na kutoa pumzi.
Ndio.
Anapumua kwa shida. Kwa nini?
Sawa sawa.
Kwa sababu pumu inapomwathiri mtu inakwenda kusababisha uvimbe katika zile njia za hewa, inasababisha uvimbe, lakini pia inasababisha zile njia za hewa kusinyaa au kubana. Lakini pia inasababisha kuzalisha ute mwingi katika njia za hewa. Kwa njia za hewa zinapokuwa zina uvimbe au zina ute mwingi au zimebana, kitendo hichi kinaathiri upitaji wa pumzi. Kwa ile hewa inashindwa kupita vizuri katika ile njia, inakuwa imebana. Kwa hewa inapokosekana ya kutosha, ndio pale mtu anakuwa hapati pumzi ya kutosha, kwa maana mapafu yanakuwa yanakosa hewa ya kutosha.
Sawa sawa. Dalili nyingine daktari?
Hiyo ni dalili ya kwanza. Lakini pia dalili nyingine ni kukoroma kwa mapafu. Ndio hapa unapoona mtu anakuwa sauti yake ile inabadilika. Sauti yake inabadilika pindi anapokuwa amebanwa na hii hali.
Ndio.
Lakini dalili ya tatu, mtu kupata shida za kifua. Shida za kifua kama vile kupata maumivu ya kifua, kwa sababu pia inasababisha pia misuli ile ya kwenye kifua inakuwa inabana, inataiti. Kwa hali hiyo inasababisha kuzalisha maumivu.
Sawa sawa. Mhm.
Na dalili nyingine, mtu anakuwa anachoka haraka, pengine labda anafanya jambo fulani au anafanya kazi nyepesi, lakini anakuwa anachoka haraka na pumzi zinakuwa zinakwenda spidi.
Dalili nyingine daktari katika ugonjwa wa pumu?
Dalili nyingine inakuwa mtu anakuwa pia afya yake inakuwa inadhoofika.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa Africa TV, Dr. Sharifu Ngungungu kutoka Kamna Hijama Clinic, tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na magonjwa ya mfumo wa upumuaji. Tayari tumezungumzia ugonjwa wa kwanza, ugonjwa wa nimonia, daktari ameweza kuelezea kwa undani, lakini katika dalili zake ni kutoka na makohozi ya njano, lakini pia homa ya usiku, unakuwa unapata homa ya usiku ni mojawapo katika tatizo hilo la nimonia, lakini kupumua kwa shida ni katika tatizo hilo la nimonia. Upande wa pumu, daktari ameweza kugusia baadhi ya dalili, mojawapo ni mwili kuchoka mara kwa mara, lakini kushindwa kupumua, lakini mwili kudhoofika ni katika zile dalili za ugonjwa huu wa pumu. Mtazamaji, kwa sasa tukapate mapumziko mafupi, alafu tukirejea utapata fursa ya moja kwa moja kuweza kuungana nasi kama tatizo hili ambalo linasumbua watu, pumu, aidha nimonia ama ugonjwa wa kwikwi, basi ni kusihi uendelee kusalia nasi. Lakini kwa sasa tukapate mapumziko mafupi kisha tutarejea. Lakini kabla ya kurejea, mtazamaji, uwe ushajiandaa kupiga simu. Kwa hiyo kama simu yako haina salio la kutosha, kuanzia hivi sasa ni wakati wa wewe kufanya mchakato mzima wa kuongeza salio katika simu yako, ili tukirejea moja kwa moja uweze kuungana nasi kwa kupiga simu kupitia nambari ambazo zitaonekana chini ya runinga yako. Jina langu ni Abdul Kaubinego, nipo na Dr. Sharifu Ngungungu na hii ni Daktari Wako. Endelea kusalia nasi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa mnaotizama African TV, ujumbe huu naupeleka katika kila moyo wa binadamu anayependa kujiwekea akiba siku ambayo mali na watoto haitofalia kitu, yauma la yanfa'u malun wala banun. African TV kama mnavyoelewa inahitaji juhudi ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ninawaombeni, na hii ni kama sadaka jaria, kwa sababu zile ilmu zinazopeperushwa na mambo ya khairi yanayopeperushwa ambayo yanawafikia mamilioni ya watu, wewe pia hukosi malipo katika khairi kama hiyo. Kwa hivyo hiyo mitandao ambayo itajitokeza hapo chini yote, ya Tigo, ya Airtel, ya Zentel, yote ndiyo mbinu ya kuutuma mchango wako kusaidia Africa TV. Fanya hivyo na chukua ujumbe huu uwafikishie wale marafiki zako. Asa Allah subhanahu wa ta'ala aweke katika mizani ya mema yako unayoyatenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mtazamaji wa Africa TV, tumerejea tena baada ya kupata mapumziko mafupi, mapumziko ambayo yamekupatia fursa mtazamaji, ili ulipokuwa umeketi kujiinua kidogo na kuweza kujinyosha nyosha, ili mradi tu usiweze kusinzia hapo ulipoketi sebuleni mwako. Kipindi hewani ni Daktari Wako, jina langu naitwa Abdul Kabinego, nipo na Dr. Sharifu Ngungungu kutoka Kamna Hijama Clinic, tukiwa tunazungumzia kuhusiana na magonjwa ya mfumo wa upumuaji. Ikumbuke siku hii ya leo tunakwenda kuzungumzia magonjwa matatu. Kabla ya mapumziko mafupi tumegusia kwa uchache kuhusiana na ugonjwa Wa nimonia. Lakini baada ya hapo tukagusia ugonjwa wa pumu, ambapo imeonekana ni tatizo ambalo linagusia watu wengi sana, ugonjwa huu wa pumu. Daktari ameweza, kuna aina mbili ya ugonjwa huu wa pumu. Upo ile aina ya kwanza ambayo ni inatokana na vinasaba, aidha baba au mama akakuachia wewe kama urithi na ukazaliwa ukiwa nao ugonjwa huo wa pumu. Lakini kuna aina ya pili ambayo inatokana na ugonjwa wa allergy. Unapokuwa na allergy ya kitu fulani kama vile manyoya ya paka, vumbi, inaweza kusababishia wewe matatizo hayo ya pumu kwa aina hii ya pili, aina hii ya kupata allergy. Lakini aina ya kwanza ni ile ya vinasaba ambayo inatokana na kurithi. Lakini hivi sasa tunakwenda kuzungumzia ugonjwa wa tatu ambao ni ugonjwa wa kwikwi. Daktari, kwikwi mimi nilikuwa ni mmojawapo ambao nilikuwa sichukuli kama ni ugonjwa. Yaani kwikwi nilikuwa naichukulia ni kama chafya. Yaani ni hali ambayo tumeumbiwa nao sisi wanadamu kwamba kuna matendo ambayo tutakuja tutayafanya tu, imetokea umepiga chafya, umepiga miayo. Sasa kwa mara ya kwanza leo ndo nimekuja kusikia kwamba kwikwi ni ugonjwa. Huu ugonjwa wa kwikwi daktari, unasababishwa na nini?
Naam, ugonjwa wa kwikwi unasababishwa na sababu kadhaa, lakini miongoni mwa sababu hizo, kwanza kabisa kuna vumbi.
Ndio. Vumbi. Sawa sawa.
Vumbi la nyumbani kama vile vumbi ambalo linakuwa katika viti, mazulia, katika sofa. Lile pia linaweza kuwa ni chanzo katika vyanzo vya kuweza kuamsha kwikwi.
Sawa sawa. Kwamba kwikwi tunakuwa nayo, lakini ile vumbi inapelekea kuliamsha ile pale kwikwi.
Kwa sababu unapozungumzia kwikwi ni moja katika maradhi ambayo yanaathiri mfumo wa upumuaji. Na wakati gani kwikwi inatokea? Kwikwi inatokea pale ambapo zile njia za upumuaji, zile njia za hewa zinaposhtuka. Njia za hewa zinaposhtuka ndio pale inapotokea kwikwi.
Sasa daktari, kuna mtu leo kumshuhudia yeye kila anapoanza kula, yani kila anapoanza kula lazima atapigwa na kwikwi. Mwanzo mimi nikamshauri kabla ya kula kunywa kwanza maji, labda fundo moja mbili, alafu ndo uanze kula chakula. Lakini bado ile hali inakuja. Mwanzo nilikuwa nahisi labda kwa sababu anakuwa anapupa na chakula, lakini bado ile hali bado inamjia hata kama anakula polepole. Hii hali kwake inatokana na nini daktari?
Hapo kuna sababu nyingine bado tutaendelea kuzitaja.
Sawa sawa. Ehe, sababu ya pili?
Sababu ya pili pia bakteria.
Bakteria.
Bakteria pia wanapoingia katika zile njia za hewa wanaweza kumsababishia mtu kupatwa na hiyo hali ya kwikwi.
Sawa sawa.
Na sababu nyingine pia hali ya hewa kama vile baridi kali, joto kali, pia inaweza ikachangia kuamsha hii kwikwi.
Ndio.
Na sababu nyingine pia ni katika hapo hapo katika hali ya hewa pia masuala ya mazingira ya moshi. Ima moshi wa magari, viwanda, pia inaweza ikapelekea kuamsha hiyo kwikwi.
Ndio. Hiyo kwikwi. Sawa sawa. Na mtazamaji wa Africa TV, nilikuahidi tukirejea utapata fursa ya kuweza kupiga simu kama una swali, unahitaji ushauri, basi kuanzia hivi sasa nambari ya simu itakuwa wazi. Kupitia nambari hiyo, mtazamaji, unaweza ukapiga simu na kuuliza chochote. Leo kwa bahati mbaya tunaomba radhi, hatupo YouTube wala Facebook, lakini baada ya kipindi hiki kumalizika, basi matangazo haya kesho inshallah utaweza kuyaona kupitia mitandao yako ya kijamii ya YouTube pamoja na Facebook. Lakini kwa leo kupitia kingamuzi pendwa cha Azam TV channel namba 457 tuko mubashara hivi sasa kupitia application ya Africa TV pale Play Store ama App Store. Matangazo haya yako mubashara kupitia mitandao hiyo ya kijamii, basi unaweza moja kwa moja kufuatilia matangazo haya moja kwa moja. Kwenye laini ya simu, asalamu alaikum. Mtazamaji, asalamu alaikum.
Wabarakatu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Munajima Bijannat Yasin Wajura wa Bukoba. Vipi hali na daktari wako?
Mashallah. Alhamdulillah, sisi wazima.
Alhamdulillah.
Habari za Bukoba?
Bukoba tupo, tunamshukuru Allah, alhamdulillah.
Control, naomba sauti kidogo ya ndani tuweze kumsikia mama yetu Jannat Yasini Majura.
Na nataka nimuulize daktari
Ndiyo.
Kuhusu kwikwi.
Sawa sawa.
Maana mara nyingi kwa watoto wadogo huwa wanakuwa na kwikwi sana, watoto wadogo ambao wamezaliwa kuanzia mwezi, miezi miwili mitatu na kuendelea, huwa wana kwikwi kila wakati, mpaka wanakuambia mnyonyeshe, mnyonyeshe. Kama sisi huku Bukoba wanakuambia mweke ka kijitu kichwani kwenye nywele zake, anakuwa na kwikwi sana.
Ndio.
Alafu na mtu akitaka kukata roho kufa anakuwa na kwikwi. Hii inatokana na nini?
Sawa sawa. Una swali lingine?
Ndo swali hilo, lakini lingine ilikuwa alisema pumu inatokana na allergy.
Ndio.
Allergy ya vitu gani? Wewe umesema, nimekusikia umesema kwamba manyoya nini, ukifanyaje ndo unakuwa na allergy hapo, sijaelewa vizuri.
Sawa sawa.
Hayo ndo maswali yangu. Nashukuru sana, jazakumullahu khaira, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni mtazamaji wetu wa kwanza ambaye ni Ummu Najma kutoka Bukoba mkoani Kagera, Jannat Yasini Majura. Kwenye laini ya simu, asalamu alaikum. Mtazamaji, asalamu alaikum. Watazamaji, tuwaombe mnapopiga simu mpunguze sauti ya TV zenu. Kwenye laini ya simu, asalamu alaikum. Kwenye laini ya simu, hello. Mtazamaji, asalamu alaikum. Naona huyo hayuko tayari. Watazamaji, tuwaombe mnapopiga.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Halo.
Uko mubashara, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Fatma, natokea Arusha.
Fatma kutoka Arusha, karibu sana. Karibu sana Fatma. Ndio, ametoweka huyo. Watazamaji, tuwaombe mnapopiga simu kama hamko tayari kwa ajili ya kuuliza swali ama kuomba ushauri, basi tuwaombe msiweze kushikilia laini, mwachie wale ambao wana utayari waweze kupiga simu. Lakini wewe ambao simu yako itapokelewa, basi tukuombe upunguze sauti ya TV yako tuweze kusikizana kwa uzuri. Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Halo. Halo.
Nakupata, tuambie unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Halo. Mimi naitwa Sofia Abdalla, napiga simu kutoka Matui.
Sofia Abdallah, karibu sana. Kutoka wapi umesema?
Kutokea Matui.
Matui ni wapi?
Matui Kiteto Manyara.
Oh, Kiteto, karibu sana.
Ndiyo swali langu nilikuwa nauliza sasa, ili kuepukana na hizo dalili za kupata kwikwi. Sasa ili kuepukana na hilo tatizo la kwikwi, sasa unabidi ufanye nini ili kuepukana na hizo dalili zake za kupata kwikwi?
Sawa sawa. Una swali lingine?
Ndiyo, na swali lingine
Sawa, karibu.
ni hilo hilo, lakini linahusiana na kwikwi.
Ndio, uliza.
Hilo kwikwi ina maana na kijana wangu ana mwaka kama wa tatu huwa ana kwikwi, ila hajapata tiba za hospitalini, huwa tunatumia dawa za asili, lakini huwa inatulia kwa muda, lakini huwa tena kisha inajirudia tena,
Sawa sawa.
ila kwa hospitali ndo sijapata ufumbuzi. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama kuna tiba kuhusu mahospitalini pia nilikuwa naomba pia mnijulishe.
Sawa sawa. Basi nikushukuru sana Sofia kutoka Kiteto.
Swali yangu imeishia hapo.
Na mtazamaji, bado tunaendelea kupokea simu zenu kwenye laini ya simu. Asalamu alaikum. Mtazamaji wa Africa TV, asalamu alaikum. Kwenye laini ya simu, hello. Punguza sauti ya TV yako mtazamaji, tukusikie kwa uzuri. Hello. Naona huyo hayuko tayari. Mtazamaji, asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwema,
Kwema, alhamdulillah. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Fatuma, natokea Arusha.
Fatuma kutokea Arusha, bila shaka umerejea tena. Karibu ulize swali.
Asante. Mimi nilikuwa na tatizo la nani hii la kubanwa kifua, afu nilivyoenda hospitalini nikaambiwa na pumu, nikaenda mpaka vipimo vya x-ray wakaniambia sina pumu. Mwanzo niliniambia na pumu, lakini nilivyoenda x-ray wakasema sina pumu, ila kwenye mapafu niko na ukungu ukungu.
Ndio.
Ndo hayo tu, ila kipindi cha baridi na matatizo ya kubana kifua na hema kwa shida hivyo yani.
Sawa sawa, tunaye hapa Dr. Sharifu Ngungungu anakwenda kukupatia ufumbuzi wa matatizo yako. Naam, mtazamaji, tunapokea simu mbili za mwisho alafu tumpatie nafasi daktari aweze kujibu maswali yenu. Kwenye laini ya simu, asalamu alaikum. Kwenye laini ya simu, hello. Ametoweka huyo. Tupokee simu mbili za mwisho kwenye laini ya simu. Asalamu alaikum. Mtazamaji, asalamu alaikum.
Halo. Maliko Msilamu wa Kibalu.
Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Kagera.
Kutokea Kagera. Unaitwa nani?
Naitwa Kateja Mwakenda.
Unaitwa nani?
Mwaisaja Mwakenda.
Oh, sawa. Karibu sana, ulize swali lako. Ametoweka huyo ndugu yetu kutokea Kagera. Bado tunapokea simu zenu watazamaji. Kwenye laini ya simu, asalamu alaikum.
Hello.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam za kwako.
Nashukuru Mungu. Ongeza sauti yako nikusikie vizuri. Control sauti tafadhali. Unaitwa nani?
Naitwa Neema Mchele kutoka Dodoma.
Neema kutoka Dodoma. Karibu sana.
Asante, nilikuwa nauliza pumu na naangalia kipindi hapa nauliza pumu na asma ni vitu vinavyofanana au tofauti?
Oh, pumu na asthma. Sawa sawa.
Nauliza pumu na asma vinafanana au ni ugonjwa unaofanana au?
Sawa sawa. Una swali lingine?
Alafu asma hii, ugonjwa wa asma.
Sikusikii.
Na swali lingine,
Control huyo naona hayuko Control naona hayuko tayari, huyo anajisikiliza sana na badala yake anakuwa anatumiza masikio.
nina swali lingine.
Kwenye laini ya simu, asalamu alaikum.
Alaikum.
Kwenye laini ya simu, asalamu alaikum.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Mimi napiga simu nikiwa Songea, naitwa Ramadhani Mubarak.
Kutokea Songea. Ramadhani Mubarak, karibu.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Punguza sauti ya TV yako Ramadhani kutokea Songea.
Ni tatizo langu miguu huwa inashika sana ganzi. Tatizo langu mimi na miguu inashika sana ganzi.
Sawa sawa. Una swali lingine?
Hata tatizo langu ni hilo hilo.
Sawa sawa. Basi endelea kusalia nasi Africa TV, utaweza kusikia majibu kutoka kwa Dr. Sharifu.
Inshallah.
Sawa sawa. Tupokee simu moja ya mwisho mtazamaji, tuweze kufunga upokezi huu wa simu, tumwachie nafasi daktari. Kwenye laini ya simu, asalamu.
Halo,
Unaitwa nani?
salama.
Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Nilipiga sasa hivi nikajitambulisha Neema, natoka Dodoma.
Sawa, punguza sauti ya TV yako Neema.
Ngoja nipunguze. Naitwa Neema.
Sawa, swali lako la pili, la kwanza tayari lishakupata.
Swali la pili nasema sasa, hii asma hii ina maana haiwezi kupona, ukiitibia haiwezi kupona.
Asma. Sawa, asma haiwezi kupona. Sawa, una swali lingine?
Swali lingine, maana wanasema asma inabana kwenye sijajua sasa, niliposikia ukasema zinaota kama nyama zinaziba puani, sijui kwenye mifumo ya kuhemea ya kuhema. Sasa ina maana mbona mimi ninashangaa na kohoa yani kila wakati, tatizo nini?
Maana walisema niache kuwa karibu na mavumbi na kipindi cha baridi nivae masweta.
Sawa, nimekupata Neema kutoka Dodoma. Control mtaniambia huko tupokee simu ya mwisho. Naona simu zimekuwa ni nyingi. Tupokee, acha tupokee simu hiyo ya mwisho ambayo iko hewani hivi sasa. Asalamu alaikum. Mtazamaji, asalamu alaikum. Kwenye line ya simu, hello. Basi kwa sababu ameshatoka hewani, basi tuachane naye. Daktari, tuanze kujibu maswali ya watazamaji. Huyu wa kwanza ni Umu Najma, mama yetu Janat Yasini Majura kutoka Kagera, Bukoba. Anasema kwikwi kwa nini inakuwa inawashika sana watoto, hasa watoto wa mwezi mmoja mpaka miezi mitatu wanakuwa wakishikwa sana na kwikwi. Lakini swali lake la pili tunaliunganisha pia. Swali lake la pili anasema, na kwa nini mtu akitaka vile kufa ama anakaribia kufa naye anakuwa anapatwa na kwikwi kwa wingi, shida ni nini?
Naam, tukianza kwa upande wa mtoto mchanga. Mtoto mchanga kupatwa na kwikwi ni hali ya kawaida. Hiyo ni hali ya kawaida na wala haihesabiwi kuwa ni sehemu ya maradhi kwa mtoto mchanga.
Sawa sawa.
Ni hali ya kawaida. Mara nyingi huwa hewa inakimbilia kujaa tumboni. Sasa pengine katika wakati wa kunyonya pale anapovuta ile chuchu, anaweza akavuta na pamoja na hewa nyingi. Kwa hewa inakwenda kukimbilia kujaa tumboni. Kwa ikishajaa tumboni inapelekea kustua ile misuli ya hewa, inastuka, ndio ile anaanza kupata na hali ya kwikwi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo katika hali kama hii inashauriwa kwa mzazi kumkandakanda huyu mtoto, kunasaidia kupunguza ile hewa tumboni na hatimaye kuweza kuiondoa ile kwikwi.
Sawa sawa. Na kwa mtu ambaye anakaribia kufariki kuwa na kwikwi?
Na kwa mtu ambaye anakaribia kufariki kuwa na kwikwi, hii sina majibu ya moja kwa moja, lakini inaweza ikategemea pia na aina ya maradhi aliyokuwa anaumwa.
Ndio.
Kama alipitia kwenye maradhi ya muda mrefu, maana inaweza kuwa pia ile misuli yake ile ya hewa ya kuweza kudhibiti kiwango cha hewa inakuwa imedhoofika. Kwa hiyo pia inakuwa inachangia hiyo hali.
Sawa sawa. Swali lake la pili anasema allergy hii ama pumu hii aina ya pili ambayo tumesema inatokana na allergy, anasema inatokana na allergy ya nini? Mimi mwanzoni niligusia kutokana na matatizo ya vumbi pamoja na yale manyoya manyoya. Anataka kufahamu kwa undani zaidi.
Na allergy mara nyingi inaweza kuwa ni vumbi au hayo manyoya, lakini pia hata manukato. Kuna baadhi ya manukato yenye harufu fulani inaweza kuwa yakamsababisha mtu allergy.
Sawa sawa.
Na kadhalika pia hata hali ya hewa, moshi wa viwanda, vyombo vya usafiri, pikipiki, magari, yote inaweza kumsababishia mtu.
Na kumpelekea kupata pumu. Sawa sawa.
Naam.
Huyu wa pili ni kutokea Arusha, anaitwa Fatma. Yeye anasema tatizo la kubana kwa kifua. Alikwenda hospitalini mara ya kwanza akasema ana pumu, lakini alipofanyiwa x-ray wakamkuta pumu yenyewe hana. Sasa anasema yeye mara nyingi anakuwa anakohoa kohoa, lakini walimwambia kwenye x-ray kwamba mapafu yana ukungu. Nataka kufahamu shida ni nini?
Sasa ikiwa mapafu yana ukungu, maana yake hiyo ni dalili tayari ya maambukizi katika mapafu. Hiyo ni dalili ya maambukizi katika mapafu. Kwa maana inawezekana ni bakteria au virusi wakawa wanashambulia mapafu yake na kutengeneza huo ukungu ambao unaonekana.
Sawa.
Na kwa kawaida pia, yani mapafu jinsi yalivyokuwa yameumbwa yana vinywele vidogo vidogo, lakini pia mapafu yana tabia ya kutoa ute fulani hivi ambao kitaalamu unaitwa mucus.
Ndio.
Kazi ya huu ute ni kuweza kunasa vumbi vumbi au vijidudu ambavyo vinataka viingie katika mfumo wa damu. Kwa hiyo sasa kikawaida sasa mapafu yanapokuwa yameshambuliwa na bakteria au virusi, inapelekea mapafu haya kuzalisha ute mwingi kuliko kawaida.
Sawa sawa. Sofia Abdallah kutoka Kiteto, yeye alikuwa anataka kufahamu kuhusiana na kinga pamoja na tiba Ya ugonjwa huu wa kwikwi, lakini tutakuja kuizungumzia mwishoni kwa sababu tunakwenda kuzungumza tiba na kinga ya magonjwa yote ambayo tumekwenda kuyazungumzia ya pumu pamoja na pneumonia. Swali hili tuliruke, twende swala la Mwaikenda kutoka Kagera, yeye aliingia hewani lakini akatoweka. Neema kutoka Dodoma anataka kufahamu pumu na asma ni tofauti ama ndo ugonjwa huo huo mmoja?
Ni kitu kimoja.
Ni kitu kimoja, tofauti ni majina tu.
Tofauti ni majina tu.
Sawa sawa, Abdallah kumuita Dula, Saidi Side.
Na
Sawa sawa. Ehe, swali lake lingine anasema hii asma huwezi kupona, na swali lake lile kile linakuja katika swali la kule la Sofia Abdallah, tutakuja kuzungumzia mwishoni. Ramadhani kutoka Songea, yeye anasema anasumbuliwa na ganzi sana kwenye miguu, shida ni nini?
swala la ganzi ili haliingii katika mada yetu ya leo ya upumuaji.
Ya upumuaji. Aha.
Huwa inaweza kuwa na shida nyingine ambayo haihusiani na mada hii.
Na nyingi. Sawa sawa.
Kwa hiyo huyu mwisho wa kipindi tutataja namba ya ofisi. Kwa hiyo anaweza akapiga namba ya ofisi kwa ajili ya msaada zaidi.
Sawa sawa. Na mtazamaji, huyo ni Dr. Sharifu Ngungungu, tukiwa tunazungumzia matatizo ya upumuaji na tumezungumzia magonjwa matatu: pneumonia, pumu pamoja na kwikwi. Daktari, kwa sababu muda wenyewe pia sio rafiki, tuzungumzie sasa jinsi ya kwenda kujikinga na haya magonjwa yote matatu. Ugonjwa wa pneumonia, ugonjwa wa kwanza tuliozungumzia, lakini tukagusia ugonjwa wa pumu, lakini tukamalizia na ugonjwa wa kwikwi. Kwa pamoja tunajikinga vipi tusipate na matatizo haya? Maanake tunaambiwa kinga ni bora kuliko kinga tiba.
Na namna ya kwanza ya kujikinga kwanza ni kunawa mikono.
Ndio.
Kunawa mikono.
Sawa sawa.
Kunawa mikono mara kwa mara. Hii ni namna ya kwanza.
Ndio.
Na namna ya pili, kuto kushika maeneo ya mdomoni au puani au usoni mara kwa mara.
Sawa sawa.
Sababu inawezekana katika mikono kwa kuna au vijidudu, katika hali ya mtu kushikashika ima mnani usoni au puani, wale vijidudu wakapenya wakaingia katika mfumo wa hewa na kwenda kusababisha hayo matatizo.
Sawa sawa. Kinga ya tatu daktari.
Kinga ya tatu ni kuzingatia lishe bora. Kuzingatia lishe bora ni kitu muhimu sana katika kujikinga na haya maradhi.
Sawa sawa daktari, mimi nikushukuru sana, lakini maswali mengi ya watazamaji alikuwa anagusa kuhusiana na tiba. Swali la Sofia Abdallah, huyu Fatma na yeye kutoka Arusha, ambao ana tatizo la kubanwa na kifua lakini akaambiwa na ukungu. Kuna huyu mwingine anaitwa Neema kutoka Dodoma, hata kufahamu wenyewe pia hii asma inatibika. Tujibu kwa pamoja haya magonjwa matatu ambayo tumeyazungumzia yanatibika: pneumonia, pumu pamoja na kwikwi inatibika? Na kama inatibika, tunatibu vipi? Tunatibu na nini matatizo haya ya mfumo wa upumuaji?
Naam, kwa hakika matatizo haya kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanatibika, wala hakuna shaka.
Sawa sawa.
Yanatibika kwa njia ya tiba ya hijama. Naam, kuna tiba ya hijama, ni tiba ambayo inatibu maradhi mengi ikiwemo maradhi yote ya mfumo wa upumuaji kwa ujumla.
Sawa sawa.
Na kwa kuongezea hapo, kwa sababu tiba ya hijama kama tiba ya hijama huwa inafanya kazi kuu tatu za msingi katika kutibu maradhi. Inafanya kazi kuu tatu za msingi katika kutibu maradhi. Kazi ya kwanza ya tiba ya hijama inakwenda kusafisha. Kwa maana hijama inasafisha mwili kwa kuondoa damu chafu yenye sumu, yenye gesi, yenye virusi, yenye bakteria, yenye fungus pamoja na takataka nyingine zisizohitajika mwilini. Hiyo ni sehemu ya kwanza katika kazi ya tiba ya hijama.
Ndio.
Na kazi ya pili, tiba ya hijama inakwenda kuamsha. Inakwenda kuamsha kinga ya mwili. Inaamsha kinga ya mwili, pia inapandisha kinga ya mwili, na pia inaamsha hata mishipa ya damu iliyokuwa imelala, pia inaamsha mishipa ya neva ambayo ilikuwa imelala. Na kazi ya tatu pia ya tiba ya hijama inakwenda kusawazisha, kwa maana inakwenda kuweka sawa viwango vya homoni katika mwili. Kwa hiyo vinavyokusanyika hivi vitu vitatu kwa pamoja kwenye kusafisha, kwa maana kuondoa sumu, takataka mwilini, lakini pia na kwenda kuamsha kinga ya mwili, kupandisha kiwango cha kinga ya mwili, pamoja ukija kuongezea na kusawazisha viwango vya homoni.
Ndio.
Vitatu hivi vinavyokusanyika vinakuwa vinatengeneza nguvu ya uponyaji wa maradhi mbalimbali.
Do, sawa sawa daktari, umeniacha hoi kidogo kwa sababu mimi ni mtu ambaye Sijui ni kuto kujua, lakini mara nyingi naona hijama inafanywa na kwenye zile sehemu husika. Mfano naumwa na kichwa, labda unaweza kufanya hijama kichwani au unafanya hijama mgongoni kama una tatizo ya mgongo na kiuno. Sasa hapa nimekaa najiuliza daktari, na pengine hata mtazamaji anajiuliza swali hili hili, hawa wenye matatizo ya mfumo wa upumuaji hijama yao tunaifanyia sehemu gani?
Kwa hakika hijama huwa kila maradhi kuna sehemu zake maalum za kufanya. Kila maradhi kuna sehemu zake. Mwenye changamoto ya pressure kuna sehemu zake, mwenye changamoto sio matatizo ya figo kuna sehemu zake, na kama changamoto sio matatizo hayo ya kichwa kuna sehemu zake. Kwa hiyo katika mfumo wa upumuaji pia kuna sehemu zake.
Kwa hiyo sio kama tunakuja kuweka kopo hapa kwenye
Hapana.
Bwana, ndio maana kwa nimekaa kimya nawaza hii hijama tunaenda kuifanyia sehemu gani, nikajua labda tunakuja kuweka kikopo hapa, kumbe kuna sehemu ambapo ukiweka maana yake inaenda kutibu ile sehemu za mfumo wa upumuaji.
Hapana. Kuna sehemu maalum.
Sawa sawa daktari, mimi nikushukuru sana, na bila shaka mtazamaji umeweza kusikia kwamba tiba ya hijama inaweza kutibu matatizo yenu haya yote, mfano matatizo ya nimonia, una matatizo ya kwikwi, una matatizo ya pumu. Kupitia tiba ya hijama, daktari amesema moja kwa moja unakwenda kufanya kupona matatizo haya yote. Wewe ambao unasumbuliwa na ganzi kwenye miguu, daktari amesema, kwa sababu amesema yeye mwenyewe, basi hapa namba yake ya simu hawezi kuondoka bila kutuachia namba yake ya simu, ili wewe ambao unasumbuliwa matatizo hayo ya ganzi kwenye miguu utakwenda kupatiwa ufumbuzi baada ya kipindi hiki kumalizika. Lakini sio huyo peke yake, na nyinyi wengine ambao mmepiga simu kwa bahati mbaya mkuweza kupokelewa, namba ya daktari tutaiacha hapa, mtaweza kupiga simu hapo baadaye muweze kuuliza maswali yenu, mhitaji ushauri, basi moja kwa moja mtakwenda kupatiwa ufumbuzi huu hapo baadaye. Unataka tiba pia ya kufanyiwa hijama, basi moja kwa moja utaweza kufanyiwa tiba hiyo ya hijama. Daktari, nyinyi mnapatikana wapi na vipi mikoani mnafika? Maana tumeona kuna simu kadhaa kutoka mikoani, Songea, tupata simu Arusha, Dodoma. Mnapatikana wapi kwa Dar es Salaam, lakini pia na mikoani mnawafikia vipi hawa watu wakitaka tiba?
Naam, kwa Dar es Salaam hapa tunapatikana Chanika Buyuni.
Chanika Buyuni, ndio.
Chanika Buyuni kwa Singa, pale ndo kuna kliniki yetu.
Sawa sawa. Mikoani
Lakini pia mikoani pia huwa tunafika. Mfano kama wiki hii, weekend hii Jumamosi na Jumapili tutakuwa Moshi mjini.
Mtakuwa Moshi mjini.
Tutakuwa Moshi mjini kwa ajili ya masuala ya kutoa tiba ya hijama. Kwa hiyo tunawakaribisha wale wakazi wa Arusha, Kilimanjaro pamoja na Moshi yote.
Sawa sawa. Dada yangu Fatuma kutoka Arusha, bila shaka umeweza kusikia wiki hii watakuwepo pale Moshi mjini. Kwa hiyo Arusha na Moshi sio mbali sana, unaweza ukafika pale Moshi mjini na kwenda kufanyiwa tiba hiyo ya hijama. Nambari ya simu daktari, kwa wale ambao hawawezi kuwafikia moja kwa moja, wako mikoani, wanahitaji huduma kupitia nambari ya simu.
Nambari ya simu nitatoa namba ya ofisi ambayo ni 07 58 51 91 16.
Sawa. 07 58 51 91 16. Namba ya pili
Namba ya pili ni 07 64 70 64 48.
07 64 70 64 48. Na mtazamaji wa Africa TV, Dr. Sharifu Ngungungu huyo kutoka Kamna Hijama Clinic ambao wanapatikana Chanika Buyuni kwa Singa hapa hapa Dar es Salaam. Wamesema mikoani si tatizo kwao, wanawafikia kwa wepesi zaidi, na wiki hii Jumamosi na Jumapili watakuwa pale Moshi mjini wakitoa tiba hiyo ya hijama. Wewe mkazi wa Moshi mjini, fika hapo, utasalana nao ujue umefikia Moshi sehemu gani, lakini pia watu wa Arusha sogeni pia Moshi mjini, alafu muweze kupatiwa matibabu hayo. Daktari, kuna mtu naye anataka kujifunza hivi sasa tiba hii ya hijama, nyinyi kama Kamna mnatoa tiba hii?
Naam, sisi kama Kamna Hijama Clinic Center tunacho pia kitengo maalum kwa ajili ya kutoa mafunzo kuhusiana na tiba ya hijama. Kwa hiyo kuna kozi hapa ambayo inakuwa inaendeshwa kila miezi mitatu. Hivyo imeanza leo na bado nafasi za kupokea wanafunzi, usajili unaendelea mpaka mwishoni mwa mwezi huu.
Sawa sawa. Upande wa gharama zikoje? Maanake kuna mtu mwingine akisikia kozi inatolewa, cha kwanza kabisa anajiuliza kwanza, gharama nitaweza kuzimudu? Nyinyi kama Kamna, gharama zikoje katika kuendesha kozi hizi?
Gharama ni ya kawaida, huwa ni 250,000.
Mtazamaji wa Africa TV, umesikia gharama yenyewe ni nafuu, 250,000 si tatizo kwako mtazamaji. Unaweza kwenda kuchukua elimu hiyo ya tiba ya hijama na hata baadaye wewe uweze kuwafanyia ndugu jamaa na marafiki hapo nyumbani. Sio lazima kwenda kumfuata Dr. Chanika, unatoka Moshi, unatoka Iringa, unamfuata Dr. Chanika, lakini kupata elimu hii kutoka kwao Kamna, unaweza pia na wewe ukawa ni mmoja katika madaktari bingwa wa kufanya tiba hii ya hijama. Unaweza kuwatafuta kupitia nambari ya simu 0758 51 91 16, yani 0758 51 91 16. Nambari hiyo iko pia WhatsApp, unaweza kuwatafuta ama kuwatafuta kupitia nambari ya simu nyingine ni 0764 70 64 48, 0764 70 64 48. Daktari, mimi nikushukuru sana kwa kutenga muda wako kuweza kutoa elimu hii kwa jamii siku hii ya leo. Hakika tumejifunza mengi kutoka kwako. Lakini pili ni kushukuru wewe mtazamaji kwa dakika zote ambazo ulikuwa mbele ya runinga yako kufuatia kipindi hiki cha Daktari Wako. Shout out sana mtazamaji wa Africa TV, Allah akujaze kila la kheri. Lakini tatu ni sisi kuwashukuru wale ambao wamehusika kuandaa matangazo haya moja kwa moja kwenda hewani. Nyuma ya kamera alikuwepo Shamsi Muhammad Nyamoga pamoja na upande wa sauti na maelekezo, bila kumsahau Idrisa Mwaita upande wa uchanganyi picha akifanya vyema, Muhammad Sultani Mdose katika upande wa urushaji wa matangazo, bila kumsahau Saidi Azizi pamoja na Swale Muhammad katika upande wa usimamizi wa matangazo haya katika mitandao ya kijamii. Kwa niaba ya timu nzima hiyo ya Daktari Wako, jina langu naitwa Abdulkadir Binego, niwatakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Muwe na siku njema.